Wasabato, kuna Warangi wa Katoliki. Hasa mimi najiuliza, hivi nyie mnamtaka nini Mungu? Sasa sikilizeni, Allah anasema hivi katika Qur'an, laiti wanadamu wote duniani, kwani nyie mnafanyaje hapo? Kwani wanadamu wote duniani tukimkufuru Mola wetu, basi Mola wetu atatuchoma moto wote. Alafu Allah akasema, nyie wazee, mkitubu au mkifanya anavyotaka yeye, basi wanadamu wote atakupeni pepo kila mmoja kama mbingu na ardhi, na pepo ingine itabaki. Huyo ndio Allah. Allah ambaye anaweza kufanya kila leye aliyelikusudia. Moja tuna mengine Allah hawezi. Kuna mambo mengine Allah hawezi kufanya. Sio kila kitu Allah anafanya. Kuna mengine ana uwezo lakini kufanya hawezi. Kwa mfano, Allah hawezi kuwa na mtoto kwa sababu Mungu hana wa kutegemea, yeye mwenyewe anajitegemea. Watoto tunapata sisi tukizeeka, aje akulee, aje akusaidie. Mungu hawezi kuwa na mtoto. Ndio maana akasema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo sifa za Allah ni kubwa. Alafu kina mama na kina baba na nyewe wazee na nyewe vijana mliokuwa huko mbali, sikilizeni, kupeni taarifa, wala tusitake kudanganyana. Unajua kuna watu wengi waweza kukaa kijiweni wakasema, ukifa ndio basi. Yaani ukifa ndio basi. Kuna makafiri wengine wanasema ukifa hapa unaenda kuzaliwa China. Uongo. Ukifa hapa unazikwa hapa hapa na kiyama utafufukia hapa hapa. Na ndio maana Allah alivyokuwa fundi ili kukwambia Mungu anaweza na Mungu ni mmoja dunia nzima. Waangalieni wanaiangalia mpira, wanaiangalia wa World Cup, waulizeni, je, wale wanaicheza kule mpira wana miguu sita? Au wale wanaicheza kule mpira Ulaya wana vichwa 8? Au waulizeni wale wanaicheza mpira kule ni wanawake au ni wanaume? Muwaulize. Jibu atakupa anayecheza mpira ana miguu miwili, ana kichwa kimoja, ana mikono, anakimbia kama unavyokimbia wewe. Nini maana yake? Maana yake Mungu aliyetuumba dunia nzima ni mmoja tu. Kamuumba mwanaume, kamuumba na mwanamke. Mkristo anakufa, Muislamu anakufa. Mzungu anakufa, Mwafrika anakufa. Mkristo analala, Muislamu analala. Muislamu ana nani hii, Mkristo ana nani hii. Yaani wanadamu yale matendo yao yo, yani Mkristo anaumwa, Muislamu anaumwa. Maana yake nini? Mungu ni mmoja tu. Yaani dunia hiyo na Mungu wawili inakuwaje? Kama laiti dunia ingekuwa na Mungu wawili, wangetaka kushindana. Mungu mwingine asingekubali. Kila siku huyu jua analitoa yeye tu, analitolea mashariki, leo mimi nalitolea magharibi. Wanashindana. Mungu mwingine angesema leo, kuanzia leo wanawake wasibebe mimba, mimba wabebe wanaume. Kwa sababu Mungu ni mmoja, taratibu zote. Jua likitokea mashariki linatua magharibi, hilo hilo Wakristo litatoka huko litatua. Ikinyesha mvua, Wakristo inawanyeshea, Waislamu inawanyeshea. Usiku ukiingia, yani huo wote Mkristo yumo, Muislamu yumo. Hii ni uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani Mungu wawe wawili, haiwezekani. Mungu ni mmoja tu, Allah. Shekhe ndio aliyekuwa anakupeni sifa yake hapa. Sifa ya Allah, halali, hachoki, hasinzii. Mungu halali, halafu Mungu anaweza kalala? Eti nyie, Mungu anaweza kalala? Allah anaweza kalala? Yaani alale alafu ufanye mabalazi kuone. Hii? Analalaje kwanza? Alafu akilala dunia anaendeza nani? Ni mmoja tu. Sasa kwa taarifa yenu, wale wanaosema Mungu watatu wote wamefeli, wote failure. Wote failure. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hakuna cha Mungu Baba, Mwana wala Roho. Mungu ni mmoja tu, Allah. Na kabisa, yeye ndio kaumba mbingu na ardhi. Alafu nataka nikupeni taarifa basi. Nataka nikupeni taarifa. Alivyomuumba Adamu tu, akaona huyo Adamu huyu lazima apate msaidizi huyu. Msaidizi wake nani? Akamuumba Bi Hawa. Kamtoa katika ubavu wake, kalala, kaambia haya, mkeo huyo. Mijitu inauliza mahali alimpa nani? Kwani lazima kuoa mahali? Mungu ndio kamwambia mkeo. Alafu tukapandika kama baba yetu ni Adam, mama yetu Adam. Wote wanawake wake zetu tuliowaoa, baba yetu Adam, mama yetu. Kwa nini tunaoana ndugu? Mungu akaleta. Basi yule Adamu na mkewe alikuwa anazaa watoto asubuhi, wa kike na wa kiume, usiku au jioni anazaa watoto wawili wa kiume na wa kike. Huyu mtoto wa kiume huku anamuoa yule aliyezaliwa jioni, na yule wa jioni anamuoa huyu aliyezaliwa mchana. Kwa kufanya hivyo tukapatikana wanaume wengi na wanawake wengi, lakini Mungu akawapendelea wanawake. Wanapozaliwa watoto 20, basi watoto wa kike wanazidi kabisa. Na ndio maana Mungu akasema oweni mnaowapenda, wawili, watatu au wanne tu. Mungu akapiga mahesabu, yani sisi tukuoweni nyinyi wanne, mnataka mnaolewa wanne, hamtaki wanne. Mungu ndio kasema. Kwa sababu gani? Duniani kuna wanawake sampuli 4 tu. Dunia nzima ni wanawake sampuli 4 tu. Kuna mfupi, kuna mrefu, kuna mweupe na nani? Mweusi. Na mashaallah watoto wa kirangi wengi weupe. Mashaallah. Hizo ni katika taratibu za Allah. Sasa nyinyi kina mama mliolewa, mkisikia waume zenu wamepata hela, wanataka kukuongezeni wengine, kubalini. Kina mama wengi huwa wataki, wengi wengi. Hizo ni taratibu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mifumo aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio alitaka tuendane nayo. Hakuna kuchukuana hivi hivi, lazima tuoane. Tunaoana. Taratibu za Allah ni kuoa na kuolewa, full stop. Vinginevyo utatafuta we mwenyewe njia ya kwenda. Huu ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akasema hakika ya wanawake wana vitimbwi. Nyie kina baba nyie, hawa wana vitimbwi hawa, waone hivyo hivyo hao. Haki ya Mungu, hawa wanaweza wakakukosea wewe na wewe ukatakiwa umuombe radhi, la sivyo utalala na nguo zako. Hawa tena ukishamuuzi huyu, wana balaa hao, anaanzaga ile kwanza ya ndani, wewe si uko Kondoa huko, anaanza ile ya ndani, anachukua ingine ile wanaita nini zile za kubana, mnazihitaje? Tight. Anavaa tight, anachukua ile ya ndani anaweka juu ya tight, alafu anachukua tight. Baada ya tight anachukua dela, suruali, dela linakuja, alafu anajifunga kanga analala. Asa we kurupuka huko, Na kibaridi kichakoro wewe jifanye unajikoolesha tu. Alichokitaka ushamnyima, na yeye anasema hapa upati kitu mpaka ukamalize uanze ya ndani, sijui tight mbili, sijui ya ndani, dela, suruali na ile kanga, utasikia swala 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 kumekucha, swala swala swala, kitanda iko jeneza, swala. Allah akasema hakika wanawake wana vitimbwi hawa, waone hivyo hivyo hawa, alafu wana huruma. Akiamua kukuhurumia anakuhurumia kweli. Haki ya Mungu hawa. Allah alivyosema hakika wanawake wana vitimbi kweli, alafu Mungu akawekea masharti ya wao kwenda peponi. Nataka nimalize mambo mane tu akawaambia, ili mwanamke aende peponi, kwanza anatakiwa aswali, afunge, amheshimu mumewe na ajihifadhi. Basi mambo mane haya, yani mkiyafanya haya, siku ya kiyama unamwambia Allah, Allah naomba unipeleke peponi. Sasa kazi ipo, hayo mambo mane mnayafanya. Mambo mane hayo mnayaweza nyie? Kufunga, kuswali, kujihifadhi na kumheshimu mume. Mambo mane. Hatari. Hakika ya Mtume Muhammad ni mtume aliyekuwa bora. Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi, yeye ndio aliyemtuma mtume kwenye hii dini ya uongofu. Hii dini baada ya mtume kuja ndio ikawa imeongofu. Hapa katikati kabla ya kuja mtume wanadamu walipotea. Mtume ndio kaja kuwapa haki zao kina mama. Mtume kaja akasema wanawake wasiuawe, kwa sababu kuna watu walikuwa wakiwaua watoto wao wa kike, wakasema ni haramu kuwaua watoto wa kike, akawapa haki zao. Kwa hiyo wanawake wana haki zao, dini inawatambua. Kwa hiyo mimi nataka nimaliza niseme hivi, mwanamke yoyote ambaye ana akili timamu na mwanamume yoyote ambaye ana akili timamu, limepambazuka jua, ikatolewa adhana, ukawa katika hali yako ambayo ni ya kawaida, hauko kwenye matatizo yako ya kawaida, ukaacha kuswali, Allah anasema wewe akili una. Ndio maana akasema inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi laili wan nahar la ayatin liul albab, hakika ya kuenenda kwa mchana na usiku, kila mwenye akili anajua Mungu ni mmoja. Na hasa siku kama ya leo hii Ijumaa, hii Ijumaa sasa hivi haijaisha hii. Ijumaa inaisha baada ya adhana. Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, adhana, Ijumaa inaisha, inaingia Jumamosi. Kwa hiyo muda wowote huu kiama kinaweza kikatokea. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume kasema kiama kitatokea Ijumaa, lakini hakutaja ni lini. Kwa hiyo mafundisho ya Qur'an ni mafundisho ya Allah. Siniwaambieni hapa siku moja, sijui niliwahi kuambia Mrangi aende popote. Mimi nimetembea katika nchi zilizotembea, nimekuta misikiti mingi wanaswalisha Warangi huko. South Africa, Cape Town, Johannesburg, Afrika ya Kusini huko. Nimeenda East London, nimekwenda alipozaliwa huku Mzulu nani yuko nyuma. Allahu Akbar, anapiga surati, anasoma kama vile Rajai Abu Idi. Abu Idi nenda Malaysia na Indonesia, ndio mfalme wao, ndio wanajua yule mfalme wa dunia hii. Abu Idi yule mrangi yule, achana naye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na mimi najiita kama mrangi hivi eh? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Unaonaje? Watu wamekaa nyuma. Allahu Akbar. Wazungu wote wanafuata Allahu Akbar.
Allahu akbar, sami Allahu man, wote dunia nzima watu wanaelekea Maka, wote Maka. Sami Allahu man hamida, sami Allahu man hamida, wote. Sasa nenda nyumba zingine uone, baba tupeleke tukanywe supu, mwingine anapiga simu. Huo muda wa ibada, mwingine anapiga simu. Unapiga simu. Allahu akbar, Allahu akbar. Nenda China huko, nenda China huko, nenda China. Utakuta imamu anaswalisha huku nyuma amemfuata wazungu, Waswahili, wote. Allahu akbar. Ni Mchina kabisa, unamsikia naadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Mchina huyo, Mchina. Mtu anainuka anakim swala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Fate, kwa sababu amri ya Allah ni moja. Allahu akbar, huku nyuma wote mnamfuata. Allahu akbar, anasoma suratul Fatiha, mnaitikia amin. Atasoma sura bismillahir rahmanir rahim. Akitoka nje ndio anaongea Kichina, lakini hapa kwenye ibada lugha moja ndiyo lugha watakayoongea wanadamu dunia nzima. Dua anayoingilia mrangi chooni ndiyo dua anayoingilia mzungu Muislamu chooni. Dua anayoingilia mrangi kutoka chooni ndiyo dua anayotokea Marekani Muislamu kutoka chooni. Dua anayosoma mrangi wakati wa kulala ndiyo dua anayosoma mzungu Muislamu wakati wa kulala. Takbir, takbir. Ndio maana Allah akasema innamal mu'minina ihwa, hakika Waislamu wote ni nini? Ndugu. Dada wa Kirangi unaweza ukaolewa hapa ukaenda Malaysia. Malaysia kule kuna kuimba kasida zote ulimwenguni kule. Ukiwakuta wa Malaysia mkiingia msikitini wote, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu Allahu akbar. Ikija ile mada ya kumswalia mtume na wewe umo. Huu ndio Uislamu bwana, huu ndio Uislamu. Mimi nashangaa kuna watu eti warangi hapa wamekuwa wasabato. Inna lillahi, haki ya Mungu, wasabato. Yaani unaangalia mtu nuru, sura ya peponi kabisa, alafu anautafuta moto wa uzeeni, anautafuta moto. Yaani katoka huko anamwabudu Mungu, kamwambia Mungu, wewe sikiliza, usinikorofishe, sina haja ya pepo. Sasa hivi mimi nakuwa nataka niimbe kwaya kuanzia leo, mimi nabatizwa. Inna lillahi. Eti mtu anabatiza kule Songwe, Mbeya, kuna watu walikwenda, kuna mto kule, wakawakusanya watu wataka kuwabatiza, wakamshika wa kwanza na kumbatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Kumbe pale ule mto una mamba. Kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana, ile kumfanyia chumpwi, mtu kachukuliwa katoka na shati. Mtu kaondoka na shati, mtu kaondoka mamba. Usifanye mchezo wewe. Wewe usifanye mchezo, haki ya Mungu. Shauri yako. Hii dini maana yake amani, salama, kusalimika. Unajisalimisha mbele ya Allah. Raha sana. Kwanza ngoja niulize, nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Wewe zungusha kamera. Wewe. Mashallah, tuteremshe. Tuteremshe. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mji wa Kolo uwe ni mji wa neema. Semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Kama mlivyoambiwa jana, kesho tutafanya matayarisho yetu. Jumapili tunamaliza mkutano hapa, alafu tutaagana. Tutaagana kwa njia ya pekee yake, yani iwe kumbukumbu katika maisha yenu. Semeni amin. Mimi nataka nikuachieni zawadi tu. Zawadi nitakayotaka kukuachieni, Zawadi ninayotaka kukuachieni ni ninyi kumwabudu Mola wenu. Semeni amin. Mpaka mwisho wa umri wenu. Semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Inshallah leo shekhe kama alivyoahidi, na mimi hizi dakika 7 nilizopewa kwa sababu nimeongea 4, kwa hiyo nataka nirudishe mic hizo nyingine 3 nitamalizia baadaye ili tukae sawa. Leo tunataka tufanye mambo hapa. Kesho lini? Kesho lini? Kesho Jumamosi. Watoto wote kesho, watoto wote wa mji wa Kolo tunawataka kesho hapa. Semeni inshallah. Wote kesho, kila mtu anakuja na watoto, kama una watoto 7, 8, watangulize wewe uko nyuma. Tunataka tuje tuwafanyie dua hapa. Semeni inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.